Ya Morogoro. Katika wakati huo shule za watu binafsi ni 45, hivyo ni miongoni mwa shule 115 za manispaa ya Morogoro. Ipo kata ya Mazimbu, kanda ya Magharibi. Shule ya msingi Mazimbu A ina uongozi wa mkuu wa shule, makamu wa mkuu wa shule, kamati ya shule, wadhibiti ubora na maadili pamoja na vipengele vingine. Idadi ya walimu. Shule ya msingi Mazimbu A ina jumla ya walimu 40. Kati ya hao walimu 4 wanafundisha darasa la awali mpaka la 7 wanaume. Walimu 34 wanaofundisha darasa la awali hadi darasa la 7, na jumla wanaofundisha darasa la awali hadi darasa la 7 ni walimu 36. Mwalimu mmoja wa kiume anafundisha elimu maalum, walimu watatu wa kike wanafundisha elimu maalum. Jumla wanaofundisha elimu maalum ni walimu 4. Pia tunaye mlezi anayelea na kutoa ushauri elimu maalum ni mwanaume mmoja. Tuna mpishi mmoja anayepikia elimu maalum. Hivyo basi watendakazi ambao sio walimu ni wawili na walimu tunao 40. Idadi ya wanafunzi. Shule ya msingi Mazimbu A ina elimu maalum yenye wanafunzi 57, kati yao 30 wavulana na wasichana 27. Tuna elimu ya awali ambayo ina wanafunzi 104, kati ya hao 58 wavulana na 46 wasichana. Darasa la kwanza walioandikishwa mwaka 2021 ni wanafunzi 230, kati ya hao 115 wasichana na 115 wavulana. Darasa la pili tuna wanafunzi 263, kati ya hao 128 wavulana na wasichana 135. Darasa la tatu tuna jumla ya wanafunzi 234, kati ya hao 128 wavulana na wasichana wako 106. Darasa la nne tuna wanafunzi 244, kati ya hao 126 wavulana na 118 ni wasichana. Darasa la tano tunao wanafunzi 211, kati ya hao 104 wavulana, 107 wasichana. Darasa la sita wako 228, kati ya hao 121 wavulana na 107 ni wasichana. Darasa la saba tunao wanafunzi 139, kati ya hao 61 ni wavulana na 78 ni wasichana. Kutengeneza jumla ya wanafunzi 1710, kati ya hao 871 wavulana na wasichana 839. Mwaka 2021 tuliotea kuwa na darasa la kwanza 150 ambao tulitarajia 75 wavulana na 75 wasichana, lakini ongezeko la asilimia 53 la uandikishaji liliongezeka na kufanya 230 kati ya 150 tuliokuwa tumekusudia. Hali ya miundombinu, nitataja vile vipengele muhimu tu. Tunahitaji madarasa 45, yaliyopo madarasa 10, pungufu madarasa 35. Ofisi ya walimu tunayo, ofisi ya mkuu wa shule ipo. Store tunahitaji store 2, tunayo moja, pungufu moja. Tunahitaji jiko, hatuna jiko la kupikia. Matundu ya vyoo yanahitajika kwa wavulana 21, yako matatu, kwa wasichana 27, yako 4. Hivyo basi upungufu wa matundu ya vyoo kwa wavulana ni 18 na kwa wasichana ni 23. Madawati, tunahitaji kuwa na madawati 535 kwa kukaa watoto watatu watatu, tunayo 385, upungufu ni madawati 150. Meza, tunahitaji meza 31, tunazo 9, upungufu meza 22. Viti tunahitaji viti 52, tunavyo 29, upungufu ni viti 23. Tunahitaji makabati 4, tulionayo matatu, upungufu kabati moja. Ndugu mgeni rasmi, tunavyo vipaumbele ambavyo ni kujenga sehemu ya kunawia mikono wanafunzi, kuongeza angalau chumba kimoja cha darasa, Kuongeza angalau viti 10 kwa ajili ya walimu, kuongeza meza za walimu angalau 3, kuboresha ufaulu na kufikia 100% kwa madarasa yote. Hali ya kitaaluma, tukiangalia kwa mtihani ile ya utimilifu, yaani mitihani ya kitaifa kwa darasa la 7 kwa miaka mitatu iliyopita ilikuwa kama ifuatavyo. Mwaka 2018 walifanya mtihani wanafunzi 120 na wakafaulu wote kwa 100%. Hivyo ufaulu wastani ilikuwa 187.7. Mwaka 2019 walifanya wanafunzi 116 na wote walifaulu kwenda sekondari, ni 100%, wastani ilikuwa 182.9. Mwaka 2020 walifanya mtihani wa darasa 7 wanafunzi 137, wote walifaulu kwa 100% na walienda sekondari. Ufaulu ulikuwa ni 186.6%. Hivyo miaka mitatu mfululizo ufaulu ulikuwa ni wa daraja la B. Nafasi kiwilaya 2018 tulishika namba 11 kati ya shule zote za watu binafsi pamoja na za serikali. Kwa shule ya serikali ilikuwa shule ya kwanza. Mwaka 2019 tulishika namba 14 kwa shule za private na za shule za binafsi. Kwa shule za serikali tulikuwa shule ya kwanza. Mwaka 2020 kwa shule za serikali na za binafsi tulishika namba 12, lakini kwa shule za serikali tulishika namba 1. Nichukue nafasi kuwashukuru wazazi wote na walimu kwa utendaji wao wa kazi na ushirikiano na wazazi na kamati ya shule. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikupe hali halisi ya taaluma kwa darasa la kwanza mpaka la saba kwa nusu mwaka toka Januari mpaka sasa. Ufaulu wa darasa la kwanza wamefaulu kwa 99%. Ufaulu wa darasa la pili 98%, darasa la tatu 91%, darasa la nne 84%, darasa la tano 94%, darasa la sita 90%, darasa la saba 98%. Hiyo ndio hali halisi ya ufaulu wa wanafunzi wetu toka Januari mpaka mwezi wa sita, na kipimo ilikuwa ni mtihani wetu wa muhula wa kwanza. Maendeleo ya shule kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, maendeleo ya shule yanatokana na mchango wa mawazo ambayo walikuwa wanachangia wazazi baada ya kuibua changamoto wanazokumbana nazo. Mfano, mwaka 2019 hadi 2020 wazazi walichangia matofali na kufanikiwa kujenga darasa moja hadi kufikia level ya linta ambayo serikali ilimalizia kwa kutuingizia shilingi milioni 12,500,000. Mwaka 2020 hadi na 21 wazazi hasa wa darasa la kwanza wa mwaka huo walichangia kila mzazi matofali 5, hivyo tukaweza kujenga maboma mawili ambayo serikali kupitia halmashauri yetu ya Morogoro Manispaa walituwezesha milioni 10 tukaweza kuwezeka madarasa mawili. Serikali kuu imetuwezesha kumalizia chumba kimoja cha darasa na limeshaanza kutumika pamoja na madawati 15. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba nishukuru serikali kwa ujumla kwa kutuwezesha kutuingizia fedha za uendeshaji pamoja na chakula kwa watoto walemavu. Serikali imeweza kutuingizia fedha kwa kila mwezi jumla ya 630,870 kwa uendeshaji, ukiwa na mgawanyo kama ufuatao: 30% vifaa, 30% ukarabati, 20% mitihani, michezo 10%, Na utawala 10%. Katika mgawanyo huu vifaa ni 189,267 sawa na ukarabati. Mitihani ni 126,178, michezo 63,087 sawa na utawala. Hivyo basi fedha za mtihani tumeweza kuendesha mtihani wa kufunga muhula wa kwanza kwa kutumia fedha ya serikali. Pia chakula cha wanafunzi wa elimu maalum wanaingiziwa 600,000 kwa kila mwezi, hivyo wana uwezo wa kula toka Jumatatu mpaka Ijumaa kwa mwezi mzima. Mbali na maendeleo hayo, ndugu mgeni rasmi, tunazo changamoto pia. Ninaomba niweze kuzitaja kwako changamoto kama zifuatazo. Kukosa ushirikiano wa baadhi ya wazazi wanapohitajika kuja shuleni. 2, utoro wa wanafunzi wachache. 3, upungufu wa vyumba vya madarasa. 4, upungufu wa viti na meza kwa ajili ya walimu. 5, uzio wa shule ili kuzuia usumbufu wa wapita njia wakati wa vipindi hasa pikipiki. 6, ulipaji wa bili za maji, mlinzi na umeme. Ndugu mgeni rasmi, afisa mtendaji wa kata, afisa elimu kata, kamati ya shule, UWAWA, walimu na wazazi wanafunzi wa shule ya msingi Mazimbu A. Hiyo ndiyo taarifa inayoonyesha tuliyoyafanya kwa kipindi cha nusu mwaka pamoja na changamoto zake. Lakini pia tumeweza kuwapoteza wanafunzi wawili, mmoja wa elimu maalum ambaye alifariki, mvulana, pia mwanafunzi wa darasa la 5 naye alifariki. Nichukue nafasi hii, umati huu tuweze kusimama angalau sekunde moja kwa ajili ya watoto wetu ambao wametangulia mbele za haki.
Asante.
Ndugu mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, leo ni siku ya kuwatambua wanafunzi waliofanya vizuri katika taaluma na maeneo mengine hapa shuleni. Tumeweza kuwatambua na kuwabaini wanafunzi kwa kila somo, na si hivyo tu, hata maeneo mengine ambayo wanafunzi wamejitokeza kufanya. Hivyo utatoa zawadi kwa wanafunzi mbalimbali ambao wameweza kufanya vizuri katika masomo na katika maeneo mbalimbali ambayo yamejitokeza. Pia katika mgawanyo huo tunao wanafunzi ambao walikuwa kwenye zoezi la Okoka chini ya Mwalimu Masagati, nao wakati zoezi linaendelea watapangwa na kupewa zawadi zao ambazo wafadhili wa huo mpango waliweza kutuwezesha. Hivyo
Hello, hello.
ni heshima yangu kwako mgeni rasmi tuweze kuwaleta kwako wanafunzi waliofanya vizuri. Lakini nitoe tamko moja kwamba darasa la kwanza wametushangaza. Wametushangaza kwa maana ya kwamba namba moja wameshika watoto 43. Yaani hawa watoto 43 masomo wamefanya masomo matatu, wamepata 100 yote masomo matatu. Hivyo tutawapa zawadi wote 43 kwa sababu ndio washindi, wameshinda. Basi naomba wakati huu nimlete kwako mwalimu ambaye anahusika na udhibiti ubora wa shule, mwenyekiti Mwalimu Masawe, ili aweze kutugawia zawadi za washindi wetu hawa ambao wamefanya vizuri Kwenye maeneo mbalimbali.